Kwenye Mamlaka ya Mapato Tanzania, ofisi ya wilaya ya Hai, kuwapongeza kwa namna ambavyo tumeshirikiana kwenye ukusanyaji wa kodi kwenye kipindi kinachoisha cha mwaka 2018 2019. TRA imekusanya mpaka sasa tukiwa tunaelekea kwenye bajeti kuu ya serikali asilimia 140, mko kwenye asilimia 140 ya kodi ambayo mlipaswa kukusanya kwa mwaka mzima, na bado tumebaki na siku takriban 16. Kwa hiyo tunaweza tukafika asilimia 145 kwa kodi iliyokusanya mwaka huu. Kwa hiyo wewe na timu yako tukiwa na kamati ya ulinzi na usalama, pamoja kwamba sisi tulifanya wajibu wetu, lakini nawapongeza sana nini TRA. Mwaka 2015 wakati tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, kampuni inayoitwa Hai Kilimanjaro Initiative Development Limited ilisajiliwa. Kampuni hiyo ina wakurugenzi waendeshaji wawili ambao mmoja anaitwa Freeman Aikaeli Mbowe na mwingine anaitwa Clement Kwayu. Ikasajiliwa siku hiyo, alafu kesho yake ikaenda kuomba ingiza magari matano bila kulipia senti moja kodi ya serikali. Kati ya hayo magari mbili ni ambulance, mbili ni Fuso Mitsubishi na moja ni truck Mercedes Iconic. Lakini kati ya hayo magari matano ni gari moja tu ambalo liko hapa, na zote waliandika kwenye maelezo yao ya maombi kwamba yanakwenda wilayani Hai kwa ajili ya kuwasaidia na kufanya kazi, kutoa huduma za bure kwa wananchi wa huko. Lakini nao hawalipi kodi ya serikali, hawana physical address, lakini pia hawajawahi kufanya shughuli nyingine yoyote kwa mujibu wa TIN namba yao zaidi ya shughuli moja tu ya kuagiza yale magari. Kwa hiyo wakaleta, wameweka gari ya moja hapa na mengine manne hayajulikani yalipo na hayafanyi kazi wilayani Hai. Kwa hiyo nimeviagiza vyombo vya ulinzi na usalama, nimekuagiza manager wa TRA, nazitaka hizo gari, nazitaka mzitafute popote. Manager wa TRA mkishirikiana na OCD mzilete hapa hapa ofisini kwako, ndio tuanze kazi ya kujua ziliingizwa kwa madhumuni gani, ni kwa nini hazikulipa kodi halali ya serikali, ni kwa nini kampuni ilisajiliwa kwa siku moja. Hiyo ni sham company, ilisajiliwa kwa siku moja ikapotea siku hiyo hiyo, hakuna shughuli nyingine yoyote kampuni hiyo iliyofanya. Kwa hiyo hawa wakipiga kelele kwamba serikali haikusanyi kodi, wakipiga kelele kwamba kodi zinawaumiza wananchi wa kawaida, wao wana zaidi ya milioni 500 wanatakiwa kulipa kwenye serikali, lakini wameenda kulagai na kugilibu huko, wakasema kuna kampuni zinakuja kufanya kazi za wananchi hapa, lakini kampuni hizo hazipo na magari hayo yaliyoingia hayapo, na nazo plate namba zake hapa zote nazo. Moja niliyoitaja ni T502 DDL, hiyo ni ambulance. Ya pili ni T503 DDL, nayo ni ambulance. Ya tatu ni Iconic, hiyo Mercedes Benz niliyoitaja kubwa truck, ambayo ni T946, na wametaja na wameingiza Mitsubishi nazo zingine mbili. Kwa hiyo tunataka tujue magari haya yako wapi, yaletwe, yakadiriwe kodi, ielezwe kwa nini kodi hazikulipwa, yazuiliwe na hatua za kisheria zichukuliwe, ili tuwajue hawa ambao wanahangaika huko usiku na mchana kupiga kelele.
Nyuma yangu ni jengo la ofisi ya mbunge wa jimbo la Hai Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, lakini pia ndipo ambapo ofisi za organization au Angels ya Hai Kilimanjaro Development Initiative ipo hapa. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuwapata wakurugenzi wote wawili akiwemo Mheshimiwa Aikaeli Mbowe, lakini pia Mheshimiwa Kwayu ambaye ni mkurugenzi mwenza wa organization hii, ili tuweze kujua kile ambacho kinaongelewa cha wao kuhusishwa na uwezekano wa kukwepa kodi. Je, hizo tuhuma ni za kweli au kuna ulakini? Lakini kwa bahati mbaya hatujafanikiwa kumkuta mtu hapa, na juhudi ambayo tutaifanya sasa ni kumtafuta katibu wake Mheshimiwa Mbowe ambaye ni Irene Lema, ili tuweze kujua kama anazifahamu taarifa hizi. Anaweza akatusaidia na sisi kuipata hii taarifa kwa undani, na wewe mwana Global TV kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Bahati nzuri simu yake inaita. Halo katibu Lema. Ya, unaongea na Korumba kutoka Global TV. Mkurugenzi wa Hai Initiative waliagiza magari matano, wakasema kwamba yanakuja kuwatumikia wananchi wa Hai. Sasa mwisho wa siku hayo magari Hai hayaonekani na walipewa msamaha wa kodi.
Ya, Mheshimiwa mbunge amesema kwamba alilipia full.
Zote.
Wala sio kwamba yalisamehewa kodi.
Okay. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbowe kupitia katibu wake anasema kwamba alilipia magari yote matano ushuru, si ndio?
Magari matatu, sio matano, matatu.
Matatu ambayo ni magari gani na magari gani?
Yeah. Ambulensi mbili na moja ya taka. Gari ya taka ilikuwa inafanya kazi halmashauri ya Hai. Halmashauri ya Hai wakaliharibu lile gari, wakaenda kulitupa kule ofisi za ardhi. Ofisi ya mbunge ikaenda ikachukua gari. Hiyo gari iko hapo ofisini sasa hivi inafanyiwa marekebisho, na sasa hivi ninavyoongea na yeye mafundi wanalifanyia kazi.
Okay, katika hizo idadi ya gari kuna gari mbili aina ya Fuso pia zilikuwepo, nazo ziko wapi? Ni Fuso
Hizo aina mbili za tuta sizifahamu, ila nafahamu ili gari la taka ambalo halmashauri ya Hai iliharibu, lakini hawakulifanyia matengenezo, ikawa kama vile wamelitupa, hawalitaki tena. Sasa mwenyewe ambaye ni mheshimiwa mbunge amechukua gari lake na analifanyia marekebisho. Sasa hivi liko gereji linafanyiwa marekebisho.
Okay. Okay, lakini katibu mwenyekiti wa halmashauri pia ni wa chama chenu, yeye hakuwashirikisha kwenye matengenezo ya hilo gari.
Ndio. Hapo sifahamu, lakini gari ni kwamba liliharibika muda mrefu, halikutengenezwa, likawa limeachwa tu. Mwenyewe akaamua kulichukua. Halmashauri wakatuletea barua kwamba tulichukue gari.
Oh.
Ya, na nyaraka zake zipo, dokumenti zipo.
Okay, kwa hiyo taarifa ya gari tano sio sahihi kwa upande wa ofisi kwenu.
Ya, ni gari tatu ndo sahihi.
Okay.
Na kwamba mheshimiwa anadaiwa kodi ni uongo. Mheshimiwa mbunge wala hakukwepa kodi. Mheshimiwa mbunge alilipa full.
Okay.
Ya.
Na
Na kama kweli mheshimiwa mbunge anadaiwa kodi, lazima TRA wangeleta barua ya malalamiko. Mimi sijawahi kupokea barua ya malalamiko kutoka TRA kwamba mheshimiwa mbunge anadaiwa kodi ya magari.
Okay.
Kwa sometimes naomba mkipokea habari muhakikishe mnazichunguza kwa kina.
Ndio maana tumekutafuta katibu Irene Lema.
Sawa.
Nakushukuru sana katibu. Sawa. Naona moja kati ya maelezo niliyopewa na katibu ni gari la kuzolea taka ambalo liko nje ya ofisi hizi ambalo ni hili hapa limeandikwa Keep Chain Clean, msaada kutoka kwa kaka Freeman A Mbowe, mbunge wetu wa Hai. Hili ni moja kati ya magari ambayo yanasadikika kwamba hayakulipa kodi, lakini katibu anatuambia kwamba ni gari bovu lilikopo limekuja kwenye matengenezo, tunaona limetoka nje, kuna uwezekano matengenezo ndio yanaendelea, lakini mwisho wa siku nikwambie kwamba Global TV tutaendelea kufuatilia ukweli wa hili hadi mwisho, tujue je, ni kweli kodi hazijalipwa au kuna taarifa ambayo haiko sawa hapa. Nikitokea katika jimbo la Hai sasa kwa siku ya leo, mimi ni Korumba wa Global TV.
Oya fungua, oya fungua. Oya fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.